Taarifa iliyoweza kutufikia ni kwamba ndugu wa Ibrahim Traore, rais kutokea nchi ya Burkina Faso, lakini pia hata mtoto wake Kedi Ibrahim Traore ambaye pia na yeye aliweza kufunguka na kuzungumza kwamba kwa sasa familia iko kwenye wakati mgumu sana na wameweza kupokea vitisho mbalimbali kutoka kwa Rais Ibrahim Traore, ambaye imeonekana kwamba kuna baadhi ya watu wasioweza kujulikana kuweza kumtishia maisha na kutishia familia yake kwamba wataiua na watatokomeza baadhi ya watu wake wa karibu kama hatotaka kujitoa katika kiti cha urais. Ni taarifa ambayo inaumiza in short, kuanzia kwenye familia, wananchi na hata wadau mbalimbali. Na mpaka sasa hivi Rais Ibrahim Traore ameendeleza umakini sana, ulinzi mkali katika familia yake na watu wake wa karibu baada ya vitisho hivyo kutoka kwa watoto wake, akiwemo pia mtoto wake Kedi Ibrahim Traore. Kama ulisha kumsikia na kama pia unaweza ukasearch katika mtandao wa Instagram ukiandika tu Kedi Ibrahim Traore basi utamuona. Ni kwamba mtoto huyo aliweza kupokea vitisho kwa watu wasiojulikana kwamba yeye inabidi auliwe. Nafikiri huenda ikampa pia uchungu Ibrahim Traore kujitoa katika kiti cha urais. Kwa hiyo mpaka sasa hivi jukumu alilonalo Rais Ibrahim Traore, ukiachana kwa focus na urais, lakini pia familia yake iko matatani, na sio familia tu, hata yeye mwenyewe chuki zilizopo, uadui alionao kwa watu ambao wanakitaka kiti chake, na naweza nikasema mafanikio alionayo na jinsi anavyokubalika na jinsi ambavyo amekuwa akiteka attention ya wananchi wengi na baadhi ya viongozi tofauti tofauti ambao wamekuwa wakikubali sana harakati zake, ndio imekuwa sababu ya msingi ambao mpaka watu wanataka kuiteketeza familia yake na kuiua ili mradi yeye aweze kujitoa na kung'oka katika kiti cha urais. Inaumiza sana, na hata kwa familia yake imeweza kulaumu na imeweza kulalamika na kuona kwamba ikifikia maji yamezidi unga, na kama kweli ikatokea kwamba familia ya Ibrahim Traore wakaanza kuteketea mmoja baada ya mwingine, basi itakuwa heri kabisa kwa Rais Ibrahim Traore kuweza kujiondoa na kujitoa katika kiti cha urais, kwa sababu kutakuwa hakuna jinsi yanayoendelea na yanayotokea itakuwa si haba kabisa. Ni heri tu akazuia mambo yasije yakawa mengi, kwa sababu huwezi ukalazimisha kukaa katika kiti cha urais, kwa sababu kama tu marehemu Thomas Sankara aliyewahi kuwa rais bora na asiyesahaulika, Che Guevara ambaye pia aliheshimika kwa sana, lakini still bado walimdharau na akaja akauliwa. Sasa Ibrahim Traore yeye ni nani? Kwa hiyo ni swala ambalo nafikiri kila mmoja inabidi aweze kuliweka akilini kwamba Rais Ibrahim Traore kama akiweza kuishi kwa miaka mingi sana ndani ya urais katika kiti hicho cha Burkina Faso, basi naweza nikasema kabisa kwamba atakuwa ni non stop na non limited Ibrahim president katika nchi ya Burkina Faso. Cha msingi tukutane kwenye comment ni Hatuboy Media.